Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shinzo Abe aliyejiuzulu waziri mkuu wa Japan kutokana na sababu za kiafya amrushia kijiti Yoshihide Suga kuwa kiongozi mpya wa chama tawala. Jitihada za uokoaji zaendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka na kuhofiwa kusababisha vifo vya takriban watu 50. Tanzania na Uganda zatiliana saini makubaliano ya ujenzi wa bomba refu la mafuta kutoka Uganda hadi pwani ya Tanzania kwa ajili ya mauzo nje. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Chama tawala nchini Japan kimemchagua Yoshihide Suga kuwa kiongozi wake mpya, akichukua nafasi ya Shinzo Abe aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi. Hii inamaanisha kuwa ana uhakika wa kuwa waziri mkuu ajaye wa nchi hiyo. Ni katibu mkuu wa baraza la mawaziri katika utawala wa sasa wa chama cha Conservative Liberal Democrat na ni mshirika wa karibu wa Bwana Abe, na inaelekea ataendeleza sera za mtangulizi wake. Sasa kwa kuwa LDP kimeshachagua kiongozi wake mpya, kutakuwa na kura nyingine Jumatano wiki hii bungeni ambako ana uhakika wa kuwa waziri mkuu kwa sababu ya wingi wa wabunge wa chama cha LD bungeni. Aliyekuwa kwenye nafasi hiyo Shinzo Abe amejiuzulu nafasi yake kwa sababu za kiafya. Kwa hiyo unafahamu nini hasa kuhusu kiongozi huyo ambaye yu njiani kuchukua uongozi wa juu kabisa nchini Japan? Yoshihide Suga ni mwanasiasa mkongwe ambaye ametumikia serikali kwa nafasi ya katibu mkuu wa baraza la mawaziri na anachukuliwa kuwa mtu wa karibu na Shinzo Abe. Wakati anachukuliwa kuwa si mtu mwenye haiba yenye mvuto sana na mwanasiasa machachari, ana sifa za kuwa mchapakazi na mtendaji. Moja ya eneo muhimu aliloonekana hivi karibuni ni wakati wa kubadilisha utawala kutoka kwa mtawala aliyepita wa Japan Akihito kwenda kwa mtawala wa sasa Naruhito mwaka 2019. Pia iliangukia kwa Bwana Suga kutaja jina la utawala mpya Reiwa, ikimaanisha utaratibu wa kiuongozi na maelewano kwa watu wa Japan na jumuiya ya kimataifa mwaka jana. Tayari Yoshihide Suga ameahidi kufanya kazi na Wajapan wote baada ya kuchaguliwa kuwa kiongozi mpya wa chama kinachotawala. Zawadi Machibya anazo taarifa zaidi.
Huu ndio mtiririko wa utendaji kazi wa Yoshihide Suga kufikia sasa. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri akitangaza jina la enzi za mtawala mpya mwezi Aprili mwaka uliopita. Ilikuwa wakati muhimu sana kwa Bwana Suga kuonekana, akawa akifahamika kwa Anko Reiwa. Saini ya mageuzi ya kiuchumi ya Bwana Abe ikafahamika kwa Abenomics. Kwa hiyo kuna nini kinachopatikana kwa Suganomics? Tunajua sera zake zinaweza kutoa taswira inayofanana na za Bwana Abe.
安倍総理が進めてきた取り組みをしっか り継承し、さらに 前に進めたいと思っております。
Nataka kuzipa nafasi zaidi sera za Waziri Mkuu Abe anayeachia madaraka na kuziendeleza.
Hizi ni pamoja na kuingiza pesa zaidi sokoni na kufanya mikopo ipatikane kwa urahisi. Lakini Bwana Suga anaweza kuwa muwazi zaidi kuongeza mshahara wa kima cha chini. Amejikita pia katika kudhibiti sarafu ya yen isalie kuwa yenye nguvu sokoni. Na alikuwa msimamizi katika hatua ya kufungua milango zaidi kwa wafanyakazi wa kigeni. Vipi kuhusu wagombea wengine wanaowania? Kumekuwa na maswali zaidi kuliko majibu.
アベノミクスの成長の果実をどう分配 するのか、コロナによってより深 刻した格差にどう向き合うのか、新しい資本主義とい うものを どのよ うにリードしていくのか、このあたりをしっかりと訴えていきたいと思います。
Tunawezaje kugawanya matunda ya Abenomics? Tunawezaje kukabiliana na ukosefu wa usawa uliokuzwa na janga la virusi vya korona? Tunawezaje kuwa mstari wa mbele katika ubepari wa kisasa?
東京一極集中はなぜ進むのですか。
Kuelekeza nguvu zaidi kwa maendeleo ya Tokyo, kwa sababu mfumo wa serikali umetengenezwa hivyo.
国がそう いう仕組み になっている。地方創生に私は もう一度全身 全霊取り組み、新しい 日 本を作ってまいります。
Kwa mara ya nyingine tena, naweka moyo wangu na roho yangu kufufua maeneo ya wenyeji.
Itathibitishwa, Bwana Suga anaweza kuitisha uchaguzi mapema, kujenga utawala wake mwenyewe, lakini anatarajiwa kuendesha Japan kama vile vile alivyofanya mtangulizi wake. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na Ali Athas, mchambuzi wa masuala ya siasa za Japan akiwa mjini Tokyo. Karibu sana Ali. Watu wa Japan wamepokea vipi uteuzi huo wa Yoshihide Suga?
Kwa kweli tokea Waziri Mkuu Bwana Shinzo Abe atangaze kujiuzulu kwa sababu za kiafya kama mlivyotangaza, haikuwashangaza watu hapa Japani kwamba hatimaye ni yeye ambaye atashika hatamu za uongozi mpya baada ya waziri mkuu wa Japani kuondoka madarakani mwishoni mwa mwezi. Kwa hivyo watu wamempokea na wanatazamia kwamba sera zilizokuwepo za serikali za nchini na za Japani kwa jumla zitaendelea kama mlivyosema.
Ali hana historia ya umaarufu sana kama viongozi wengine, sio? Lakini bado unasema kwamba watu hawakushangazwa sana. Kwa nini?
Hawakushangazwa kwa sababu kila mmoja alikuwa anatazamia kwamba kulingana na nafasi aliyokuwa ameshikilia katika miaka 8 hii iliyopita kama katibu mkuu wa baraza la mawaziri, amekuwa tuseme kitovu cha serikali. Hapa pakitokea janga lolote lile la tetemeko la ardhi au tuseme tufani au hata kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu ambapo janga la virusi vya korona limeathiri Japani na ulimwengu mzima, yeye amekuwa ndiye msemaji wa serikali na haiba yake imeongezeka kupindukia. Na kama mlivyotangaza mwaka jana, tulikuwa na tukio kubwa la utawala wa enzi mpya ya Reiwa. Kwa hivyo sifa zake zimejijenga katika miaka hii 8 iliyopita.
Tukizungumzia uchumi, ushindani wa kiuchumi wa kimataifa, unadhani yeye mwelekeo wake ni upi?
Mwelekeo wake nafikiri kesha utangaza kwamba atakabiliana na kuendeleza kuimarisha vigezo vya uchumi na kulifungua soko zaidi la Japani, na hali kadhalika nadhani atalenga katika akiba kubwa sana ya fedha wa Japani ambazo wanazo katika benki zipate kuanza kuzunguka ili uchumi uzidi kuimarika. Na hali kadhalika ametangaza mambo mawili matatu ambayo yametia imani kwamba anatazama gharama zinazowakabili watu. Kwa mfano, alitangaza hivi majuzi kwamba pindi akiwa waziri mkuu, mmoja katika mambo atakayoyafanya ni kupunguza gharama za simu za mkono na simu za nyumbani. Kwa hivyo kupunguza gharama hizi kwa 40% ni kitu ambacho kwa kweli kitamtilia sifa kubwa kwa umma, kwa sababu karibu kila mtu anatumia simu na gharama za simu kwa kweli ziko juu sana.
Naam, shukran sana. Ni Ali Athasi huyo akiwa jijini Tokyo na kwake huko saa hizo ni saa 8 za usiku. Tunashukuru sana Ali. Na ukitaka basi maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanafunzi 10 wamepoteza maisha baada ya moto mkubwa kuteketeza bweni asubuhi ya leo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wengine 7 waliopata majeraha makubwa wamepelekwa hospitalini. Bweni hilo lilikuwa na watoto wa kiume wenye umri kati ya miaka 6 hadi 10. Mkuu wa wilaya ya Kyerwa Rashid Mwaimu ameiambia BBC kuwa miili ya watoto hao imeteketea kabisa na inabidi kupima asidi nasaba, yani DNA, ili kuwatambua watoto hao. Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana mpaka sasa na polisi wameanza uchunguzi. Hospitali ya Ujerumani iliyokuwa ikimtibu kiongozi wa upinzani wa Urusi aliyelishwa sumu Alexei Navalny imesema afya yake inazidi kuimarika. Hospitali ya Charité mjini Berlin imesema Bwana Navalny hahitaji tena mashine ya kumsaidia kupumua na anaweza kunyanyuka kitandani. Wakati huo huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amemsihi mwenzake wa Urusi kufafanua kwa kile alichoita jaribio la mauaji dhidi ya Navalny mwezi uliopita.
Вулиці знову спорожніють.
Serikali ya Israeli imetangaza watu wote kujifungia ndani kwa wiki 3 ili kupunguza kasi ya ongezeko la kuenea kwa virusi vya korona. Hatua hiyo itakayoanza siku ya Ijumaa itaifanya Israel kuwa nchi ya kwanza kuanzisha upya vikwazo kwenye taifa hilo. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema hatua hiyo itakuwa mzigo mzito kwa wote.
Rais wa Belarus anayepigwa vita Alexander Lukashenko leo kwa mara ya kwanza amekutana ana kwa ana na Rais Putin tangu malalamiko kuanza kufuatia uchaguzi uliokuwa na utata. Bwana Putin ameelezea wazi kwamba vikosi vyake vya usalama viko tayari kuingilia kati Belarus ikiwa maandamano ya vurugu yatazidi. Mkutano wao utafanyika Sochi, kusini mwa Urusi. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Kwa kila wiki inayopita, waandamanaji Belarus huongezea kitu kipya katika orodha ndefu ya madai yao. Kile kilichoanza kama jibu la uchaguzi uliozua utata kikawa ni msako wa polisi uliofuatia baadaye, na waliolengwa wakiwa ni wanasiasa wa upinzani. Mmoja wao, Maria Kolesnikova, alishangiliwa kwa kuchanachana pasipoti yake ili kuzuia asiondoshwe nchini kwa nguvu.
Maria Kolesnikova ni shujaa, inafaa tumjengee sanamu ikiwa tutashinda.
Kando ya haya, vurugu ziliendelea. Vikosi vya usalama vya Rais Lukashenko leo viliwatia mbaroni watu wasiopungua 400 na vikiwawinda wale walio katika makundi madogo. Wanawake ambao wakati mmoja walifikiriwa kamwe hawahusiki, sasa hivi wanasumbuliwa pia na kubururwa. Evgenia, mama ambaye ana watoto wawili, alizuiliwa kwa muda Jumamosi.
All the men are very frightened. But women, they weren't like this till yesterday.
Wanaume wote wameshtuka, lakini wanawake hakufanyiwa hivi hadi jana. Sasa tunajaribu kunyakua tena mamlaka yetu.
Now we're trying to, I don't know, to regain our power.
Baada ya kuzidisha vurugu lakini kushindwa kuyakomesha maandamano, leo Rais Lukashenko anaelekea Urusi. Swali kuu ni je, Moscow itataka nini ili kuendelea kumuunga mkono kiongozi wa Belarus ambaye sio maarufu? Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus. Juhudi za uokoaji zimekuwa zikiendelea leo baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inahofiwa kuwa karibu watu 50 wamefariki dunia. Walioshuhudia wanasema hakuna aliyefanikiwa kukimbia janga hilo. Karibu miili 18 imeokolewa. Mgodi huo karibu na mji wa Kamituga katika mkoa wa kusini wa Kivu ulifurika kufuatia mvua kubwa na ni moja kati ya migodi ambayo shughuli zake hazijadhibitiwa nchini humo. Ann Ngugi anasimulia zaidi.
Katika muda wa siku tatu zimepita, mamia ya watu wa kujitolea wamekuwa wakikusanyika katika lango la eneo hili la kuchimba migodi wakiwatafuta manusura. Wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Maiti za kwanza zimeanza kutolewa.
Vous savez que les services techniques sont là.
Timu za uokoaji ziko pale na wanafanya kazi yao. Lazima tutafakari kwa sababu kama mnavyofahamu, msimu wa kiangazi ndio umekwisha Kamituga na sasa tumeingia msimu wa mvua, na hali hii ya hewa inasababisha majanga ya aina hii kwa sababu watu hawawezi kujikinga, na hilo ni tatizo kubwa.
Ijumaa, mvua kubwa ilisababisha mafuriko katika mgodi huu wa dhahabu hadi ukaporomoka na kuwafukia wote waliokuwa wanafanya kazi mle ndani. Kati ambao hawajapatikana ni nduguye Kinyenye Furaha. Furaha alifanikiwa kutoka kabla ya mgodi haujaanza kufurika.
Tukatwala maiti tulikuwa nao pale, tukaingia mulutra, tukaanza twanga. Mkwanza twanga pale, mvule kaanza nyesha. Tutaona tule mtoto mwaka kimba anachomoka anasema mai inaingia mule sana, sika mtatoka hata mtu mule. Tukatoka mule mulutra tukakimbia kule kushimu, tukaenda kuta hakuna hata intervention, mai inaingia mingi na shimu za fungana.
Makumi ya watu wanakufa kila mwaka katika ajali kwenye migodi ambayo haijadhibitiwa, ambapo wachimba migodi ambao hawana vifaa muhimu wanatafuta madini. Juni mwaka jana, watu wasiopungua 39 walifariki dunia wakati mgodi wa shaba katika eneo la Kolwezi kusini mashariki mwa Katanga ulianguka kipande. Nchi hiyo ndiyo mzalishaji mkubwa duniani wa chuma aina ya kolbati ambayo ni muhimu kwa kutengeneza betri za simu na magari. Huku juhudi za uokoaji zikiendelea, bado kuna uwezekano wa mtu kupatikana akiwa hai, lakini huku saa zikisonga, matumaini yanadidimia. Ann Ngugi, BBC.
Tanzania na Uganda zimetiliana saini makubaliano ya kuanza ujenzi wa bomba refu la mafuta litakalotoa bidhaa hiyo kutoka Uganda hadi kwenye pwani ya Tanzania kwa ajili ya mauzo nje. Hazina kubwa ya mafuta iligunduliwa nchini Uganda mwaka 2006, lakini shughuli zimesuasua kutokana na miundombinu ikiwemo bomba. Bomba hilo la mafuta ghafi litakuwa na urefu wa kilomita 1445 na kulifanya kuwa bomba kubwa katika eneo la Afrika Mashariki. Mradi huu unakadiriwa kugharimu dola za Kimarekani bilioni 3.5 kutoka Hoima hadi Tanga kwenye mwambao wa Tanzania. Asilimia 80 ya bomba hilo litapita nchini Tanzania. Na kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, takriban ajira 18,000 zitapatikana wakati wa ujenzi na bomba litakapokamilika. Hata hivyo, ripoti ya shirikisho la kimataifa la haki za binadamu la Oxfam linadai kuwa zaidi ya familia 12,000 zitaathirika kwa kupoteza ardhi na makazi yao. Kuzungumzia zaidi utiaji saini wa mradi huu, tuungane sasa na Dr. Bernard Achiula ambaye ni mtaalam wa uchumi na diplomasia. Tunaungana naye akiwa Lindi nchini Tanzania. Karibu sana Dr. Bernard. Viongozi wanasema wananchi watanufaika na bomba hili kupitia katika vijiji vyao. Ni manufaa gani hasa wanayozungumzia?
Kwanza, huu ni mwendelezo wa diplomasia ya kiuchumi ya serikali ya awamu ya tano, kwa sababu hii ni moja ya biashara ambayo itakuza sana uchumi wa Tanzania. Kama walivyosema, kutakuwa na ajira 18,000, lakini vile vile kutakuwa na ajira, kwa mfano sekta ya ujenzi, sementi zitatakiwa, mchanga, mawe na vitu vingine, na vile vile hawa wajengaji watahitaji makazi ya kukaa. Kwa hivyo kutakuwa na sekta nyingine ya kilimo, watahitaji vyakula, maji na vitu vingine, mboga mboga. Na vile vile fikiria, kutakuwa na huduma nyingi, huduma za kiafya kama madawa, mazahanati. Kwa hivyo kwa ujumla eneo kubwa la Tanzania litanufaika sana kwa mradi huu.
Na. Lakini dokta, zaidi inaonekana wakati linajengwa, kwa sababu ukisikiliza kama unavyojua hilo bomba litakuwa kwa ajili ya kusafirisha nje.
Na vile vile fikiria, yes,
Kwa hiyo Tanzania ni kama njia. Sasa tayari bomba liko tayari.
ndio,
Watu watafaidika vipi?
ndio.
Au ndio inakuwa faida tena zinakuwa hakuna?
Faida itakuwepo kwa sababu kwanza hili bomba lazima lilindwe, sio nani hizo kilomita zote. Kwa hivyo hawa watu watakaelinda watahitaji makazi, watahitaji vyakula. Sasa watapata wapi? Kwa hivyo Tanzania itanufaika, lakini vile vile bandari ya Tanga itapanukiwa na vile vile kutakuwa na ajira pale bandari ya Tanga, kwa sababu ufikiria watu wengi wataajiriwa pale Tanga na barabarani. Kwa hivyo kimsingi ndio.
Naam, fedha za mradi tukizungumzia kidogo takriban dola bilioni 3. Ndio mradi mzima.
Ndio.
Lakini tukizungumzia kwa nini wasingejadiliana wakajenga kiwanda cha kusafisha mafuta badala ya kusafirisha mafuta ghafi?
Kwa sababu unajua Uganda ni nchi ambayo haina bahari na haina bandari. Kwa hivyo kwa wao kitu rahisi unajua ni kusafirisha kwa bomba ili wapitie bandari ya Tanga. Unajua nchi kama ya Uganda na Burundi na Rwanda ambazo hazina bahari zina matatizo makubwa sana. Sasa kujenga kiwanda kule Uganda ingekuwa gharama kubwa sana. Fikiria kusafirisha mafuta kupeleka Tanga ni kitu kikubwa sana, na vile vile fikiria ni juhudi za shirikisho la Afrika Mashariki kufanya kazi pamoja, ni uchumi wote wa nchi ya Uganda na Tanzania utanufaika.
Shukran sana, shukran sana. Bado tuna maswali mengi sana lakini muda ndo huo umetaraddad. Ni Dr. Bernard Achiula huyo akiwa nchini Tanzania.
Asante sana.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia basi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na baada ya dakika 2 hivi ya mapumziko tutashuka Ugiriki ambako makazi mapya ya muda yametolewa kwa wahamiaji watoto na watu wazima katika kisiwa cha Lesbos. Hii ni baada ya makazi ya awali kuteketea moto. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhura Yunus.
Waziri Mkuu wa Ugiriki amesema kituo cha kudumu cha kuwapokea wahamiaji kitajengwa katika kisiwa cha Lesbos kuchukua nafasi ya kambi ya Moria iliyoteketea kwa moto wiki iliyopita. Moto huo uliwaacha waomba hifadhi zaidi ya 12,000 kupoteza makazi yao. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Haya ni makazi yao mapya. Watoto na watu wazima ni miongoni mwa wahamiaji wa kwanza kupatiwa makazi ya muda katika kisiwa cha Lesbos baada ya siku kadhaa kulala katika maeneo mabaya. Mbali kidogo na hapa kuna mabaki ya kambi ya Moria iliyokuwa imejaa watu ambayo iliteketea kwa moto karibu wiki moja iliyopita, tukio ambalo limewalazimisha wahamiaji 13,000 waliokuwemo kukimbia. Serikali imesema kuwa inatarajia kumpatia kila mtu pahala pa kukaa katika kipindi cha wiki moja. Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis ameahidi kuwapatia kituo kipya na amesema huu ni wakati mzuri kwa nchi nyingine za Ulaya kuwasaidia watu zaidi kupata nyumba za kudumu.
Kile kilichotokea Moria ni kitu cha kuhuzunisha, lakini pia ichukuliwe kama ni fursa. Kwanza ni kama fursa ya kufufua tena mwelekeo wa ushikamano wa Ulaya kwa nchi ya Ugiriki na kuchukua hatua pamoja juu ya sera ya uhamiaji na waomba hifadhi katika kiwango cha tume ya Ulaya.
Kwa upande wa wahamiaji, wao wanahisi kuwa suluhu pekee ni waachiliwe tu waondoke kutoka kisiwani hapa na kupelekwa kuishi sehemu nyingine.
Tunahitaji msaada kutoka katika nchi zote za Ulaya. Sio kukaa hapa. Hapa ni gerezani. Kuna kambi moja, sasa wanatengeza kambi nyingine. Watu wote wanakuja gerezani, sio kwenye kambi.
Baadhi ya watu wanaoishi hapa nao pia wanapinga fikra hii ya kuwekwa kwa kambi mpya. Na halafu pia kuna hofu kubwa hapa kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa korona. Ni hapo jana tu watu 12 walioingia kwenye kambi mpya wamegunduliwa kuwa na COVID-19. Idadi hii ni juu ya ile idadi ya watu 35 ambayo matokeo ya vipimo vyao viligundulikana kuwa na ugonjwa wa korona siku ile ambayo kambi ya Moria ilipoteketezwa kwa moto. Wakati msaada wa chakula ukijaribu kuingia na juhudi zinazochukuliwa ili kupatikana maendeleo kidogo katika kutafuta suluhu ya muda mrefu, inaelekea machafuko hapa Lesbos katika siku za usoni huenda ikaendelea. Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa ile ya bomba kutoka Uganda hadi Tanzania. Tunaanza naye Onesi Mhema, anasema ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanzania ni vema ufanywe haraka sana ili mafuta yapatikane haraka. Vile vile tunaye Ramadhani Mchomvu, yeye anasema ni fursa nzuri kwa Waganda na Watanzania kusainiwa kwa mkataba bomba hilo la mafuta ni ajira tosha. Na vile vile Francis Mkilima anasema hongera Tanzania na Uganda kwa mradi huu wa bomba la mafuta ambao utakuza uchumi katika mataifa haya. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwemo kuhusu polisi nchini Uganda ambaye kumkamata mwanamume mmoja mbele ya bunge la taifa hilo alikuwa amebeba kikapu kilichokuwa na kichwa cha moto. Na mpaka kufika hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu, na watakieni nyote mlale unono. Mimi ni Zuhura Yunus.